Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa kuwa tuko mwisho wa Ramadhani na wengine waliotangulia leo kuwa ni Idi, tuwabarikia wote Mwenyezi Mungu waliotoa Idi leo, Mwenyezi Mungu awatakabalie Ramadhani yao na Idi yao, na sisi tutakao kutoa Idi kesho, Mwenyezi Mungu atufikishe na tutakabalie tulioyafanya. Napenda tu kutanabahisha nukta moja au mbili. Tumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Idi na atutakabalie tulioyafanya, lakini kila mmoja siku ya Idi huwa ana watu afurahi kuwatembelea au kukutembelea. Kila mmoja tumetukua Idi ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kwenda kujuliana hali, na kila mmoja apenda, kuna watu apenda wawatembelee, yani wakutembelee au wewe wapenda ndio ukawatembelee. Na kila mmoja siku ya Idi huitahidi kumpendeza na kumfurahisha yule aliyokuwa karibu na yeye. Mzazi hupenda kuwafurahisha watoto wake, kuona watoto wake wamevaa vizuri, watoto wake wanakula vizuri, watoto wake wanapata mazingira mazuri siku ya Idi. Kadhalika hata mtoto ambaye kwamba ana wazazi, siku ile ya Idi huwanunulia vitu vizuri, kama kuwapelekea makeki, kama kuwapelekea. Hali ni hiyo hiyo ukiwa wewe kama mzazi una mgonjwa, utapenda ndio kumtembelee hospitali. Una mtoto mgonjwa, utapenda umsimamie. Una mzazi mgonjwa, utapenda umsimamie. Lakini hapa ndipo mpatakapo. Kuna watu tuwasahau na ni muhimu tuwakumbuke siku ya Idi. Ni muhimu sana. Hapa ambako mimi niko mbele yao, hapa niko maziarani mimi, mahala ambako kumeazikwa wazee wetu, mababu zetu, marafiki zetu, ndugu zetu. Hawana kosa hawa wa kutangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala si kwa sisi tuna wema sana tukabakia duniani. Hawa ni ajali yao imefika, na sisi ajali yetu itafika. Hawa husahauliwa siku ya Idi. Leo ukimuuliza mtu, lao babako angekuwa hai siku ya Idi ungemfanyia nini? Angamwambia ningemnunulia kanzu nzuri. Mamako angekuwa hai ungemfanyia nini? Anasema ningemnunulia dera zuri au nguo hiyo atakao kuvaa. Watoto wako angekuwa hai ungewafanyia nini? Ningewanunulia watakacho. Leo wako hapa. Ukimuuliza kama alikuwa hai ungempelekea chakula gani, kama atamani hicho keki, atamani sambusa, atamani nini, lakini hawa walioko huko hawatamani kitu kwako wewe cha gharama, watamani dua. Ukiweza kuja kuwasalimia na wao ni bora uombe Mungu. Hukuweza, hapo hapo uliopo, inua mikono useme, ya Rabbi, siku kama ya leo nilikuwa na wazazi wakinisimamia, kama mimi leo nawasimamia watoto wangu. Kwa hiyo ya Rabbi, kama leo mimi nafurahi kuona watoto wangu leo wamevaa vizuri, na wao walikifurahi wakiniona mimi, na wao walikisumbuka zaidi. Tufikirie wao walikisumbuka zaidi, maisha yalikuwa magumu zaidi, pengine Ramadhani nzima walikienda mbio kutaka hawafanyi ibada kwa kutaka kuhakikisha sisi tutakuwa safe siku ya Idi, tutakuwa tumependeza siku ya Idi. Leo wao hawako pamoja na sisi, wako barzakh, wameshatangulia. Vipi tutaweza tuwakumbuke? Kwa hiyo tuwakumbukeni wazazi kama hawa, wale wanaoweza. Mashallah, mwaka jana Idi nilitoa Mombasa, nilifurahi sana kuona baada ya swala Idi watu wengi waenda maziarani kuwaombea wazazi wao, ambao ada kama hii ni amu yasikitisha. Hapa kwetu Lamu yasikitisha, ni wachache kuona kuja kuwatembelea wazazi wao siku ya Idi. Kwa hiyo mimi ni ukumbusho kuweza kuwakumbusha hawa, jamanini, hawana kosa. Yatakiwa sisi tuje tuwatembelee, tuje tuwazuru, haswa siku ya Idi, tuwakumbuke na wao kwamba wao ndio leo sisi mpaka tukaweza kuijua Idi, sababu ni wao. Wao ndo walotuzaa wakatulea. Alhamdulillah, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo tusiwasahau. Kitu cha kwanza, ziko familia baada ya swala Idi hukutana, baada ya swala alfajiri, kabla ya kwenda kuswali Idi hukutana wakawatilia dua wazazi wao. Na nyinyi usisahau, kila mmoja kwa kadiri yake yeye, usisahau kumtilia fatiha mzazi wako, kumtilia dua. Yani muhimu mtilie dua, umuombee, ya Rabbi, leo siku kama hini Mzazi wangu angekuweko leo angekuwa furahi, lakini hako. Au mzazi wangu angekuwa hai ningempelekea ngola na ngolala, yani ungempelekea kama masambusa, kama makeki, kama majuisi, lakini sasa hivi aliyopo hayamfai yote haya. Itakao kumfaa ni sadaka utatoa kwa ajili mfikie yeye, ni dua utamwombea, kumwombea yeye. Kwa hiyo mimi na wanasihi tusiwasahau wazee wetu, na kumbuka, ukiwasahau utasahauliwa, ukiwakumbuka inshallah Mungu atakuwekea wa kukumbuka. Kadhalika la mwisho nikimalizia, siku ya Idi haswa watu hujisahau, wanaume na wanawake wakasalimiana ambao hawastahiki kusalimiana, wanawake wakatoka na mapambo. We mwanamke yoyote unaitoka na pambo lolote, jua ni madhambi, wapata madhambi. Shuga lako liangalie liko hali gani. Kiwa umejitia hina jistiri, kiwa umejitia hina vaa gloves, kiwa mikononi, kama ni miguuni vaa soksi. Haifai, ni haramu, ni haramu, ni haramu. Wanawake msivae nguo za kuwabana, wanawake msende sehemu za wanaume, wanaume msende sehemu za wanawake. Hunu ni ujumbe mmetaka kuwatanabahisha, ili tukiambiana minal aidin, yani ni nyinyi katika watu wenye kupewa vipawa vya Mwenyezi Mungu, zawadi za Mwenyezi Mungu, tuwe wenye kuzipata kiuhakika. Lakini utamwambia mtu minal aidin, Mungu akupe zipawa zake, na yeye yuko kinyume na mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kupewa. Tusisahau kuwaombea wazazi wetu, tusisahau kutoka na nguo zenye heshima. Mimi Izudin Alwy Ahmed nawatakia Waislamu wote kwa jumla Eid Mubarak na saum makbul insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Natarajia mengi insha Allah kutoka kwangu kwenye siku hizi zaidi na siku za sita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.